Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema ameuagiza uongozi wa soko kuu la samaki Ferry jijini Dar es Salaam kuongeza matundu 20 ya vyoo kutoka matatu yaliyopo sasa ifikapo mwezi Desemba mwaka huu ili kuondokana na changamoto ambayo inaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa sokoni hapo. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Ametoa agizo hilo alipokuwa akikabidhi soko hilo kwa bodi mpya, ambapo alipokea taarifa fupi ya soko kutoka kwa meneja wa soko hilo ambayo iliainisha changamoto mbalimbali zinazokabili soko hilo ikiwemo upungufu wa matundu ya vyoo na uchakavu wa miundombinu, ambapo ameujia juu uongozi wa soko hilo kwa kushindwa kusimamia ukusanyaji wa mapato, huku soko hilo likikithiri kwa uchafu unaosababisha harufu mbaya.
Hivi mkiendelea hivi kwa staili hii, hili soko kila siku litakuwa ni hivi hivi. Tutaendelea kuliangalia. Viongozi wetu wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna soko lililo bora, lakini it's not going to work. Mimi naendelea kupiga kelele, nyinyi ni vijana, mna akili nyingi, mmeona mambo mengi. I want this place to change. Tumeelewana? Tumekubaliana lini?
By March next.
By March next year I want things to be different hapa. Vyoo, rangi. Tukiingia huku kule kwenye parking, okay, parking mnayo ile pale ndogo, lakini do something about it na yenyewe pia.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya ameitaka bodi hiyo kusimamia ipasavyo ukusanyaji wa mapato kutoka kwa wafanyabiashara 4,000 waliopo sokoni hapo ili kuongeza kiwango cha mapato tofauti na ilivyo sasa, ambapo fedha inayokusanywa ni shilingi milioni 100 kwa mwezi, ambayo ameitaja kuwa ni ndogo ukilinganisha na uhalisia wa soko hilo.
Sasa bodi mpya nyinyi mnaingia. Umeona? Mwenyekiti we kijana kabisa. We meneja na we kijana. Fanyeni hili soko liitwe la kimataifa. Sasa hivi sio la kimataifa, hili ni soko la mtaani. Kwangu mimi ninavyoliona. Halionyeshi kama hili soko taifa. Wanakuja hapa watalii, wanakuja watu wa nje, wafanya nini? Lakini halipendezi kuita hili ni soko la kimataifa.
Mheshimiwa Rais alipoapishwa, mguu wake wa kwanza aliuanzia Ferry. Na mlimuona kwenye ma TV anaokota makaratasi, inaonyesha soko letu ni chafu. Sasa ombi langu kwa bodi mpya, rais hawezi tena kuja kwa hivi sasa, lakini sisi tuitumie fursa hiyo, tusijisahau. Mtakuja kushangaa sana siku nasikia soko la Ferry limetumbuliwa.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.